Bana, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji pamoja na vitongoji unaofanyika leo tarehe 27 Novemba mwaka 2024, tayari stori nyingi mitandaoni hususan kuelekea matokeo ya uchaguzi huo, na moja ya stori ambayo inatambaa mitandaoni hususan katika mtandao wa X ambao zamani ni Twitter, zadai kuwa manispaa ya Tabora na mkoa wa Tabora umeanza kupika matokeo kuhusiana na kuwapata viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hii imemfanya msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa Tabora, Elias Kayandabila, kukanusha taarifa hiyo ambayo inasambaa mitandaoni hasa katika mtandao wa X. Taarifa hizo zinadai kuwa viongozi wa uchaguzi manispaa ya Tabora wakiongozwa na afisa wa uchaguzi manispaa ya Tabora Revocatus Rugeiyamu wameendesha kikao usiku wa kuamkia leo katika ofisi za manispaa kupika matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unafanyika leo Novemba 27 mwaka 2024. Taarifa hiyo ametoa mbele ya waandishi wa habari msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tabora Elias Kayandabila, ambaye amesema kuwa tuhuma hizo hazina ukweli na zina nia ovu ya kuchonganisha serikali pamoja na wananchi. Hii ni sehemu ya video kutokea mkoani Tabora.
Kumekuwa na taarifa ambazo sisi watu wa manispaa tunaamini ni taarifa za upotoshaji ambazo ziko zinazunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwamba jana usiku sisi manispaa tumekuwa na zoezi la kupika wanapika matokeo usiku huu, na akasema huenda ni mkoa mzima wanafanya hivyo. Sasa mimi nimeona mambo ya mkoa siwezi kuyasema, lakini kwa sababu manispaa ya Tabora ndio imeambiwa kwamba iko inapika matokeo, tumeona kwamba kwetu sisi hatuwezi kukaa kimya. Kwa hivyo tumeona tuwaite ili tuweze kutoa ufafanuzi. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili mwenye dhamana ya kusimamia shughuli hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka wetu huu wa 2024, naanza kwa kukanusha kabisa kwamba taarifa hizi zinazotoka sio za kweli. Sasa kwa nini tunakanusha kwamba taarifa hizi sio za kweli? Hadi tunakamilisha zoezi letu hili sasa la mara kwa maana siku ya uteuzi, jumla ya vyama 12 vilikuwa vimejitokeza kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali kwenye mitaa, vijiji na vitongoji vyetu. Na vyama hivi ambavyo vimejitokeza 12 ni vyama vifuatavyo. Kuna Chama cha Mapinduzi, kuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ni Chadema, kuna CUF, ACT Wazalendo, Demokrasia Makini, DP, NRA, UPDP, NCCR Mageuzi, CCK, UMD na NLD. Kwa hiyo ni vyama 12 tu ambavyo vilikuwa vimejitokeza kwa ajili ya kuweka wagombea mbalimbali kwenye maeneo yetu kama ambavyo nimeyasema. Sasa takwimu zetu zinaonyesha mambo muhimu yafuatayo. Manispaa yetu hii ya Tabora tuna jumla ya mitaa 134, lakini tuna vijiji 41 na pia tuna vitongoji 156. Sasa nataka twende kwa takwimu peke yake kwanza, alafu then wananchi wataamua mwisho huko waone kwamba ni kweli, yes, tunaweza tukafanya kazi hiyo ya kupika kwa takwimu. Sasa kama nilivyosema, ni vyama vyote 12 vimesimamisha wagombea mbalimbali kwenye mitaa 134. Sasa nianze na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwenye mitaa yetu 134 kimeweka wagombea kwenye mitaa yote 134. Chama cha Chadema kwenye mitaa 134 kimeweka wagombea 46 tu kwenye mitaa 134, kwa maana ya mjini hapa tunaposema. Chama cha Wananchi CUF kimeweka wagombea 32. Chama cha ACT Wazalendo kimeweka wagombea 22 na Chama cha Demokrasia Makini kimeweka wagombea 9.
Chama cha DP kimeweka wagombea watatu, NRA kimeweka wagombea wawili, UPDP kimeweka wagombea wawili, NCCR Mageuzi kimeweka wagombea wawili, CCK wameweka wagombea wawili, UMD wameweka mgombea mmoja na NLD wameweka mgombea mmoja. Kwa hivyo nitaka kwanza tupate hiyo picha. Mitaa peke yake ukiangalia kwenye mitaa 134 ni chama kimoja tu ambacho kimeweza kuweka wagombea kwenye mitaa yote 134. Sasa hii maana yake ni nini? Ukitaka kuoanisha na taarifa ambazo za upotoshaji ambazo zimekuwa zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba sisi manispaa sasa tumepewa jukumu kwa mujibu wa mtoa taarifa kwamba tuko tunapika matokeo. Sasa sijui tunampikia nani matokeo. Leo tunavyoongea leo tarehe 26, vyama vyote vimeapisha mawakala. Kwa hivyo wakati wa kupiga kura kwenye chumba kile, pamoja na kwamba tutakuwa na watumishi wetu ambao ni wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, lakini pia kutakuwa kuna mawakala wa vyama, na utaratibu unataka kura zitapigwa kwenye boksi ambalo ni transparent, wenyewe mnalifahamu, na boksi lenyewe huwezi kulificha kwenye mfuko. Boksi lenyewe liko hapo, mtaliona ni kubwa. Kabla ya kupiga kura, inatakiwa boksi hili lifunguliwe na mawakala wote walioko mle wajiridhishe kwamba kwenye boksi mle hakuna kitu chochote. Alafu ndio litafungwa, litawekewa na kitu kinaitwa lakiri, yaani kwa Kiingereza wanasema seal. Alafu likiwekewa seal, atakuja mtu mmoja mmoja akipiga kura, alafu anadumbukiza kura yake kwenye nini? Kwenye box kule. Kwanza hata box lenyewe lilivyokaa, nadhani mtakubaliana na mimi, mtaliona. Ni box ambalo ukisema uweke kura zaidi ya moja, kila mtu ataona. Lakini kama hiyo haitoshi, zoezi lile la kupigaji kura linapokuwa limekamilika, kituo kinabadilika, kinakuwa ni kituo cha kuhesabia nini? Kura. Wakati wa kuhesabu kura, mawakala wote hata wagombea wanaruhusiwa kuwepo. Wakihesabu, kuna fomu ya kujumuisha matokeo, ambayo ile fomu inatakiwa kila wakala ambaye ameshiriki kwenye ile zoezi aweke sahihi kuthibitisha kwamba yale ambayo kura zilizopigwa vile walizozihesabu ndio zilizoandikwa kwenye nini, kwenye fomu ile, alafu aweke saini sasa kuridhia. Kwa hiyo unaweza ukaona utaratibu ambao umewekwa ni kwa namna gani, utaratibu ambao una uwazi wa kutosha. Sasa kusema kwamba unaweza ukachukua kura ukapika matokeo ukayapeleka, umeleta chama kina wakala then mimi binafsi nitaanza kuona kuna shida sasa kwa mawakala wao, kwa sababu maana yake ina maana vyama vitakuwa vimefika mahali haviwaamini hata mawakala wao, sasa vitamwamini nani? Kwa hivyo niliona mimi nitoe ufafanuzi huu ili wananchi wa Tabora waweze kuelewa kwamba hakuna kitu ambacho, hakuna mtu anayeweza kukaa akasema apike matokeo haya, haiwezekani. Utayapikaje? Kwa sababu lazima kura zifanye nini? Zipigwe. Na kura zinapigwa, angalau box lingekuwa la opaque ambalo sio transparent, lakini ni box la wazi, kura zinapigwa, kila mtu anaona, lakini kuna mawakala pia ambao wapo. Sasa mimi wito wangu ni nini kwa wanatabora? Moja, nataka niwakumbushe kwamba kesho tarehe 27 ndio siku ya kupiga kura ili kuweza kuchagua viongozi wetu wa mamlaka za serikali za mitaa, kwenye mitaa, vijiji na kwenye nini, vitongoji. Kwa hiyo naomba sana wananchi wa Tabora manispaa wasitoke kwenye mstari. Niwaombe sana, niwasihi wapuuze taarifa hizo ambazo zinasambazwa kwamba sisi tuko tunapika matokeo. Hapana. Kesho ni siku maalum kwa wao kwenda kuchagua viongozi wanao wataka. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wanatabora wote, kesho wajitokeze kwa wingi wakafanye jukumu lao la kikatiba.